Ambatana nasi kwa umakini, basi utaweza kuanza mradi wako huo wa kuku. Na ndani ya studio, msikilizaji, tuko na Bwana Ahazi Ngessy kutoka Kuku Uchumi Farm and Training, ambaye atazungumza mengi kuhusiana na ufugaji wa kuku wenye tija na jinsi ya kuanza. Bwana Ahazi, habari ya asubuhi?
Salama kabisa, habari ya kazi?
Nzuri kabisa, karibu sana Radio Safina.
Asante sana.
Okay, basi bila kupoteza muda, kama ambavyo nimeshatambulisha mada na wako wafugaji wengi wanaokusikiliza wakati huu ambao huenda kuna baadhi ya vitu wameviruka ama hawajavifanya au hawajafanya kwa usahihi, wanashindwa kupata mafanikio kutokana na wale kuku, lakini kuna ambaye anakusikiliza wakati huu ndio anataka kuanza kufuga. Basi nikupe nafasi tuweze kufahamu kwanza huu ufugaji wenye tija ni ufugaji wa namna gani?
Ya, tunapozungumzia ufugaji wenye tija, tunazungumzia ufugaji wenye malengo ya kibiashara. Kwa sababu tunapozungumzia tija tunazungumzia faida. Na ukishataja neno biashara umeshazungumzia faida. Tunasema hakuna biashara kama hakuna faida. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba ufugaji wa kuku wenye tija ni kuondoka kwenye ile dhana ya kufuga kawaida. Yaani ile dhana tu ya kwamba yaani umekosa hata kufuga kuku tu. Unajua kuna mtu anakuja nyumbani kwako anakutembelea, anasema hauna hata kuku na upo tu nyumbani. Na sasa tunatoka kwenye ile dhana ya kwamba tunaamua kufanya kazi. Sisi Kuku Uchumi tuna slogan inasema badili ufugaji kuwa kazi. Sasa badili ufugaji kuwa kazi maana yake ni kazi ni biashara. Kazi inaweza kuwa ni mradi, lakini pia kazi inaweza kuwa ni ajira. Kwa hiyo tunaposema kwamba ufugaji wenye tija na jinsi ya kuanza, maana yake tunataka msikilizaji wetu aweze kuona kwamba anaweza kuwa ameshaanza au anataka kuanza. Sasa ni vitu gani vya kuzingatia ili aweze kupata kazi, aweze kupata ajira na aweze kupata biashara akiwa nyumbani.
Okay, asante sana msikilizaji. Hiyo ndiyo maana halisi ya ufugaji wenye tija, na bila shaka nawe unautamani ufugaji wa namna hiyo. Na kama una swali basi andika katika ujumbe mfupi wa maneno. Nirudi kwako Bwana Ahazi, tumekwisha kuona ufugaji wenye tija ni nini. Sasa kwa huyu mfugaji ambaye anaanza, pengine tuanze na huyu ambaye anapo, nikukaribishe kwamba huyu mfugaji sasa ataanza na nini ili kuwa na ufugaji wenye tija.
Cha kwanza kabisa lazima atambue mbegu bora, maana halisi ya mbegu bora, lakini pia ajue kwamba anawezaje kuipata mbegu bora.
Na kwenye kufuga kuna mbegu bora.
Yaani kwenye ufugaji pia kuna mbegu bora. Tunasema mbegu ndio chanzo cha biashara. Yaani tunasema mbegu ndio chanzo cha ufugaji wenye tija. Ni kama vile ilivyo kwamba unapotaka kuanzisha biashara, kitakachosaidia biashara yako iwe imara ni wazo. Kwa mbegu ndio kile kiasisi cha kwanza kabisa. Sasa mfugaji anayetaka kuanza lazima kwanza afikiri kwamba atapataje mbegu bora, lakini mbegu bora ina vigezo gani? Mbegu bora ina vigezo vitatu. Tunapozungumzia mbegu bora katika ufugaji wa kuku, tunataka kwenda kwanza kwenye kuku wako katika makundi matatu. Kuna kuku wa kisasa, kuna kuku wa asili na kuna kuku wa chotara. Haya ni makundi makubwa matatu ya kuku. Kwa mtu yote ukisikia anafuga kuku, lazima cha kwanza kwenye akili yako ufikiri kwamba anafuga kuku wa aina gani katika makundi matatu. Na wote ni kuku wazuri. Ila kuna mbegu bora na kuna mbegu nzuri. Kuna mtu anaenda kwa mtu anakuta kuku wakubwa, anasema na mimi lazima nikafuge. Pale amekosea. Pale ni mbegu nzuri. Yaani tafsiri ni kwamba mbegu nzuri ni ile mbegu inayomfurahisha mtu. Lakini mbegu bora ni mbegu inayomfikisha mtu kwenye malengo. Hiyo ndio tofauti. Sasa tunaposema kwamba cha kwanza kabisa mfugaji lazima afikiri, ajue kwamba anawezaje kupata mbegu bora. Maana yake inaamuliwa na vitu vitatu. Malengo yanafikiwa na vitu vitatu. Cha kwanza kabisa ajue anafuga kuku kwenye eneo gani. Kuna watu ambao wapo kwenye maeneo makubwa, kuna watu wapo kwenye maeneo madogo, kuna watu wanaishi nyumba za kupangisha. Ina maana hawashindwi kufuga, ila wataamuliwa na maeneo kwamba nifuge aidha kuku wa kisasa, nifuge wa asili au chotara, eneo lake litaamua. Lakini kigezo cha pili ni biashara. Tunapozungumzia ufugaji wenye tija, kama nilivyosema mwanzo kwamba ni ufugaji wa kibiashara, anataka kufanya biashara gani katika ufugaji wa kuku? Kama ambavyo nimetambulisha mwanzoni kwamba sisi tunafuga lakini pia tunafanya training. Tumegundua kwamba katika ufugaji wa kuku kuna fursa au biashara 20. Hizi fursa au biashara 20 sio kila kuku anaweza akazitoa zote, lakini pia sio lazima ufanye zote. Labda kwa mfano mimi leo nimegundua nataka kuzalisha mayai ya uzalishaji. Ina maana tayari kama nimeamua kuzalisha mayai ya uzalishaji siwezi kufuga kuku wa kisasa, kwa sababu kuku wa kisasa hawatumii jogoo na mayai ya uzalishaji yanahitaji jogoo. Kwa ina maana tayari kama nimeshajua kwamba nitaenda Kufanya biashara ya kuuza mayai ya kutotolesha, tayari nimeshaamuliwa nichague mbegu ya aina gani. Kitu kingine ambacho mfugaji anatakiwa kujua ni mtaji alionao, yaani kwamba ana kiwango gani cha uendeshaji wa biashara yake ya ufugaji. Yaani inamaanisha kwamba mtaji ni kiwezeshi kitakachosukuma biashara yake. Ukiangalia kuku wa chotara wanahitaji mtaji tofauti, kuku wa kisasa tofauti, lakini pia kuku wa asili wanahitaji tofauti. Sasa kwa ufupi nilichozungumzia ni kwamba cha kwanza msikilizaji wetu anahitaji kupaswa kujua mbegu bora. Kwanza dhana ya mbegu bora, lakini pili anapata wapi mbegu bora? Hapa kwa anapata wapi mbegu bora, maana yake ni hivi. Nilisema kuna mbegu bora na mbegu nzuri. Mbegu nzuri ni ile inayomfurahisha mtu. Ukifika kwa mtu, hata ukienda kwenye maonyesho ukakuta kuku, hatushauri uende ukafuge baada ya kuwaona. Tunashauri baada ya kuwaona uanze kuwafuatilia. Ujue kwa nini yule mtu anafuga, amevutiwa na nini katika ufugaji. Je, sababu anazokueleza zinaendana na wewe kwako? Kwa sababu mimi naweza ukakuta nafuga kuku 10,000 au 5,000, ukavutiwa na ukaenda kuchukua pesa benki ukaingiza kuku. Kumbe mimi na uzoefu wa miaka 10 katika ufugaji au miaka 5 katika ufugaji. Sasa tunashauri kwamba msikilizaji anapovutiwa na kitu, hiyo ni hamasa yeye kukifuatilia kwamba je, zile sababu za yule mtu aliyetuvutia zinaendana na za kwetu? Pale ndio tutapata dhana ya mbegu bora. Ndio tumesema ni mbegu inayomfikisha mfugaji kwenye malengo.
Bwana Ahazi, nikukatishe kwanza kabla ya kuendelea hapa hapa kwenye kujua mbegu bora. Najua asili wafanyabiashara wana kauongo uongo fulani hivi. Mimi ni mteja, nimekuja kwako ili niweze kujua kwamba hii ni mbegu bora ama ni mbegu nzuri, ni kwa namna gani naweza kutambua ile? Kwa sababu yule mfanyabiashara anaweza kuniambia yaani hii ni bora sana hii, kumbe ananipa nzuri ambayo haitanifikisha kwenye malengo. Naweza kusema ukweli sababu anataka na yeye uje apate faida.
Apate faida. Yeah, kwenye biashara yako mambo mengi, lakini sisi tunazungumzia sana misingi ya Mungu katika biashara. Sasa tunazungumzia misingi ya Mungu katika biashara. Kuna upande wa mfanyabiashara mwenyewe inabidi awe na msingi wa Mungu. Pia kuna upande wa anayetaka kufuga. Ushauri ambao naweza nikawapa, mtu asinunue mbegu ya kibiashara kituo kisicho rasmi. Kwa sababu gani? Tunapotafuta mbegu ya kibiashara, kwanza tunataka kujua umri wa kuku, wazazi waliosababisha hiyo mbegu. Hivyo vyote huwezi kuvikuta mtaani, huwezi kuvikuta sehemu isiyo rasmi ya kibiashara. Kwa tunashauri mbegu ya kibiashara. Kwa tunapozungumzia biashara, it is a serious, ni kitu ambacho kiko serious. Kwa kama ni kitu ambacho kiko serious, tunatakiwa tukipate kwa utaratibu. Kwa tunashauri mfugaji atafute mbegu kwenye mashamba, atafute mbegu kwenye vituo rasmi. Vituo vipo, lakini tukiuziana mtaani ndio tutadanganyana, tutaambizana bwana huyu kuku ana miezi 3, kumbe unaona kabisa kuku anakucha karibia miaka 3, yaani kuku tu ukimuona. Lakini mfanyabiashara kwamba ana miezi 3 huyu bwana, chukua huyu kuku bado ni mchanga, anakaribia kutaga, kumbe kuku alishataga ameshamaliza. Ameshazeeka.
Okay, asante sana msikilizaji wa Radio Safina. Kipindi hewani ni mada ya siku, na leo tunaangazia ufugaji wa kuku wenye tija na jinsi ya kuanza, na tuko na mwalimu Ahazi Ngessy kutoka Kuku Uchumi Farm and Training, na yuko hapa kukufundisha wewe msikilizaji unayefuga na ambao unatarajia kuanza kufuga ili kwamba uweze kujifunza. Na hapa amezungumzia kwamba lazima ujue mbegu bora. Natambua kuna mbegu bora, kuna mbegu nzuri. Kwa hiyo kama unahitaji ufugaji wenye tija lazima upate mbegu bora. Basi kama una swali au una maoni wewe tuandikie. Nirudi kwako mwalimu Ahazi, umetaja malengo lakini pia ukataja kwamba lazima uwe na mtaji. Kitu kingine ambacho kinafuata
Ni biashara gani nataka kufanya?
biashara gani anataka kufanya alafu awe na mtaji?
Tunazungumzia kwamba mtaji alionao, sio kwamba tuawe na mtaji. Unajua kuna kuwa na mtaji na mtaji ulionao tayari. Tunachozungumzia ni kwamba mfugaji anataka kuanza, ana mtaji gani kwanza, ndio unaamua aingie kwenye kufuga. Labda nikupe tu ufafanuzi kidogo. Kwa mfano, ukifuga kuku wa asili eneo dogo, lazima watakugharimu. Lakini unaweza ukafuga sasa angalia, kuku wa asili wanahitaji mtaji eneo, lakini kuku wa kisasa wanahitaji mtaji fedha. Wanaweza kufuga kuku, kwa mfano kuku wa kisasa wanaweza kufuga tu kwenye room ndogo tu na wakakupa faida, lakini utahitaji kuwa na mtaji fedha. Lakini kuku wa asili wanaweza kufuga kwenye eneo kubwa, hawatahitaji sana mtaji fedha, watahitaji sana mtaji eneo, kwamba na eneo kubwa kiasi gani. Lakini pia nikiwalazimisha nikawafuga kwenye eneo dogo, Watanigharimu, nitahitaji kutumia pesa nyingi kutunza kitu ambacho hakitanipa tija baadaye. Kwa sababu tunazungumzia kwamba huyu mfugaji anayetaka kuanza aone kwanza yeye ana kitu gani, yuko kwenye eneo gani, anataka kufanya biashara gani, lakini pia ana mtaji gani kwanza tayari. Tunasema hivi kwamba kuna mtaji unavyoanza na kuna mtaji utatokea wakati unaendelea. Ule mtaji ambao unaanza manake unakusaidia tuchukue hatua ya kwanza. Then wakati unaendelea kuna mtaji utakuja kusukuma biashara yako. Kwa hiyo hicho ndio nilichokuwa nataka kuzungumzia.
Asante. Kwamba ni kuna kuku wa kisasa, kuna kuku wa asili na kuku chotara. Sasa kwa mfanyabiashara lazima kwamba anataka kufuga kuku namna gani na kuzingatia eneo la kufugia.
Yeah, kitu kingine labda tuna zaidi ya mbegu bora, lakini pia kitakachoboresha hiyo mbegu bora yetu ni mfumo wa utunzaji. Ni kigezo kingine ambacho msikilizaji wote anataka kuanza lazima ajue, nitawatunzaje kuku wangu? Tufanye mfano, nimeshapata mbegu bora, nitaitunzaje? Nitaitunzaje kwa maana ya kwamba watakuwaje kuku sasa? Na ninapozungumzia pia mbegu bora kuna kategori nyingi. Kwa mfano, naweza nikaanza na mbegu bora katika kuchukua vifaranga wa siku moja, au naweza nikachukua vifaranga wa mwezi, ambao mara nyingi vifaranga wa mwezi wanakuwa wameshamaliza zile chanjo zote za msingi. Ina maana tayari utunzaji wa mtu anayechukua kifaranga cha siku moja ni tofauti na ambaye anachukua kifaranga cha mwezi. Lakini pia kuna mwingine anaweza akachukua kuku labda miezi mitatu. Nataka mimi nikikaa na kuku wangu muda mfupi tuanze kutaga, labda atakaa nao mwezi mmoja au atakaa nao miezi miwili waanze kutaga. Kwa ni tofauti sasa. Kwa hiyo tunapozungumzia tena mfumo wa utunzaji, maana ni kwamba mfugaji ameamua kuingia kwenye ufugaji na mbegu ya level ipi, yani ya size gani, ili azingatie vigezo gani baadaye. Kwa sasa wafugaji wengi, mfugaji anaweza kuwa amekwama kwenye mbegu bora. Nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa nafuatilia baadhi ya wafugaji kuwatembelea kwenye mashamba yao. Nikafika kwa mama mmoja alikosea mbegu na alinunua pia kituo kisicho rasmi. Nikaa nafika sasa naangalia. Wakati nakaribia nikamwambia, aisee mama, umetumia akili sana, umeamua kufuga majogoo yote. Mama alikuwa amechukua dishi, akashusha dishi. Nikasema vipi? Ananiambia umesema nimechukua majogoo yote wakati mimi nasubiria mwezi mmoja waanze kutaga. Maana yake alishakosea mwanzo.
Alikuwa mbegu nzuri.
Mimi alipewa mbegu nzuri. Alifika tu akakuta watu kuku wanafurahisha akaswaga wote. Sasa mimi kwenye dhana ya kibiashara nikajua labda ameamua kufuga majogoo kwa sababu pia majogoo ni biashara.
Okay.
Yeah. Lakini kumbe yeye alikuwa na dhana ya kufuga apate mayai. Unaona sasa alishakosea msingi. Nikamuuliza tu umenunua wapi kuku? Akaniambia sehemu fulani. Nikamwambia oh, wale ni mabingwa wa kuuza majogoo. Hata sisi tumewahi kununua majogoo tukayafuga.
Kumbe kwa mtizamo sasa hayatofautiani majogoo na mtetea.
Sasa iko hivi, unajua kwa mfugaji ambaye hana uzoefu ni wakati fulani ni ngumu. Unajua jogoo mtu mwingine mara nyingi anaweza kalitambua likiwa linawika. Sasa baada ikiwa bado machanga machanga, unajua bado yanakuwa hayaeleweki. Lakini sasa mimi kwa sababu ni mzoefu naweza kujua bwana ni majogoo bwana.
Kwa hiyo majogoo tu anasubiri mayai.
Anasubiri mayai. Kwa bado tunazungumzia pale kwamba mfugaji lazima awe makini anapotafuta mbegu.
Wakati huu kabla kwanza kusoma maswali, pengine niulize jambo hili Mwalimu Ahazi. Unasikilizwa na wakulima tena wafugaji wengi ambao kama nilivyosema kuna wanaoanza, kuna ambao wameshaanza.
Ndio.
Pengine ninyi, kwa sababu hapa inaonyesha taasisi yenu, ninyi mnatoa elimu pia kama ambavyo mnatoa elimu hapa, mnafanyaje ili kuwafikia wakulima walioko maeneo ya mbali?
Yeah.
Kuna wengine ambao hawana fursa ya kusikiliza vyombo vya habari, wanataka kufuga, lakini wengine wanafuga ndio hivyo, anafuga kuku lakini wanakufa kufa, wakikaa kidogo wamekufa, au mwingine anaishia kuwala tu lakini hanufaiki na ule ufugaji wake.
Yeah.
Ni nini ambacho mnakifanya ili kuwafikia hapa?
Tunakaa kwenye nafasi yetu. Kwa mfano hawa watu ambao tunawafundisha wanakuja darasani, sawa. Kuna njia za vitabu ambazo watu pia wanafikiwa, lakini huwa tunafanya pia ziara na kuwasisitiza wale ambao tunawafundisha kwamba wawe mabalozi wazuri huko ambako wanafanya. Lakini pia serikali imetoa nafasi kwa maafisa ugani, wapo karibia maeneo mengi. Huwa tunawasisitiza pia wafugaji na wadau mbalimbali kuhusu ufugaji wawatumie hawa watu. Ni watu wamekaa darasani, wamesoma, ile elimu pia ni msaada kwetu, ndio maana wakawa karibu na sisi. Ni ngumu kuwafikia watu wote direct, lakini kwa namna moja au nyingine hata kwa njia ya ushauri inatusaidia. Lakini kwa wale ambao wanaweza kupata nafasi, tunakuweza kuwafikia hizo kwa njia ya mitandao, kwa njia ya redio kama hivi. Tumekuwa mara nyingi tunafanya Kazi na nyinyi kwa namna moja au nyingine kuwafikia wafugaji, lakini hata wale wanaosikiliza wawe mabalozi kwa watu wengine. Yeah.
Okay, asante. Basi moja kwa moja niingie kwenye maswali ya wasikilizaji. Huyu hapa anasema, shalom hapo studio. Mimi ninauliza, je, ukifuga kuku ukawachanganya pamoja na bata wakakaa pamoja, kuna athari yoyote? Naomba kufahamu hili.
Kuna athari kwa sababu kitaalamu anasema bata ni disease carrier. Kuna mgonjwa anaweza akayabeba yasimdhuru, lakini kuku yakamdhuru. Kitu kingine, bata anapenda maji. Adui mkubwa wa kuku ni maji yaliyotuama, ubichi, unyevunyevu kwenye banda. Na wakati fulani pia hata tukiwa tunaangalia banda bora, tunaangalia kwamba banda lisiwe na unyevunyevu hata kidogo, mrundikano wa kinyesi, maji yamemwagika itaki. Lakini bata rafiki zake ni maji na mauchafu chafu yaliyorundikana, yaani bata anapenda kucheza cheza. Kwa hiyo kisha wachanganya ni kama umeweka vitu viwili ambavyo haviendani, haifai. Kwa hiyo
Hivi banda la bata linatakiwa na maji maji na matope matope.
si banda la bata linakuwa unakuta bwawa liko hapo, bata anapenda kuogelea, akija anajikunguta kwenye banda, huwezi kwani utamwambia bata saa ngapi aoge na saa ngapi asioge?
Nimependa lakini wakati mwingine tutaangalia haya kwa kina zaidi. Kwa anasema swali, hiyo kuku bora ni ipi? Kwa kuwa kuku zote ni kuku na mayai yote ni mayai, utajuaje hiyo? Anasema kwa kuwa tunadanganywa kila wakati na wafugaji. Anaitwa Richard Mena kutoka Sue Kroko Nigeria.
Kwa sababu ni kroko, ni sijui ni hapa Arusha, sijajua.
Ni Arusha hii.
Tunaweza pia tukawasiliana tukamsaidia, lakini ninachotaka niseme ni kwamba hatuwasemi watu wafuge kuku wa kisasa wala kuku wa chotara au kuku wa kienyeji au asili. Wote kuku ni wazuri, ila yaani msikilizaji wangu alifai tu nyuma nilivyosema, anaangalia na eneo gani linafaa kuku gani, anataka afanye biashara gani ndani ya kuku, na anataka ana mtaji gani wa kuanzia. Kwa ndio anaamuliwa sasa afuge kuku wa kisasa au kuku wa kienyeji au kuku wa chotara. Yeah, ni vitu vipana kidogo, lakini kwa hicho ambacho tutakizungumzia msikilizaji kinaweza kumsaidia.
Okay. Okay, huyu anasema je, kuna mashine ya kutotolea vifaranga?
Kuna uzalishaji au utotoleshaji wa kisasa na utotoleshaji wa asili. Anataka kuzungumzia ni kwamba je, tunaweza tukatotoa kwa kupitia mashine? Ndio, inawezekana. Sasa hizi ni teknolojia, zipo mashine na zinaweza kutotolesha.
Okay, mimi nasema shalom hapo studio. Namuuliza mtaalamu ni kuku gani bora kwa biashara ya mayai? Anaitwa Kinambora kutoka Njiro.
Kuku bora kwa biashara ya mayai inategemea anataka mayai ya aina gani. Kwa mfano kuku wote wanatoa mayai, lakini kuna mayai ya uzalishaji na kuna mayai ya chakula. Sio kila kuku anaweza katoa mayai ya uzalishaji, japo kila kuku anaweza katoa mayai ya chakula. Kwa mfano kuku wa kisasa hawezi kutoa mayai ya uzalishaji, yani mayai ya kutotolesha tupate vifaranga. Lakini kuku wa asili wa kienyeji na kuku wa chotara wote wanatoa mayai ya uzalishaji. Kwa hiyo inategemea yeye ameona soko lipi. Kwa mfano kama anataka kuona soko la mahoteli, labda soko la mashule, watu wanaotaka chakula, anaweza kufuga kuku wa aidha kisasa au yani kuku wote tu. Lakini kwa mfano ana soko la kuzalisha, kuuza vifaranga, tunamshauri afuge kuku wa chotara. Yeah, japo hata kuku wa asili pia anaweza kufuga, lakini kuku wa chotara zaidi ndio anaweza kumpa tija.
Nitarudi kwako kwa swali la mwisho, lakini kwanza nisome la huyu. Anasema ni Mandela Mosha kutoka Rombo. Swali, je, kuna aina mbili za kuku ambao ni broiler na broiler. Je, tofauti yake ni
Amechanganya. Ni kuna broiler na kuroiler.
Okay.
Broiler ni kundi la kuku, ni kuku wa kisasa wa nyama. Lakini kuroiler ni aina ya kuku wa chotara. Ni kuku wa chotara wa India wanaitwa kuroiler. Kwa hapo amezungumzia kuku wa kisasa na kuku wa chotara. Hiyo ndio tofauti yake.
Okay, anasema Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikifuga kuku ila wakitotoa vifaranga hawaendelei na anawapa kila kitu.
Sasa kwenye kila kitu hapo hatujui ni kitu gani na hapa.
Kila kitu mpaka visivyofaa.
Anaweza kuwa anawapa hata vipolo.
Hawataki viporo.
No, kuku anakulaje kipolo? Kuku hawezi kula kipolo. Au mtu anakuta anaenda mahotelini huko anachukua makombo au kwenye maharusi wameshakula pilau ibaki analeta kuku. Haifai. Kwa labda hatujui kwenye kila kitu hapo ni kitu gani hapa.
Haya, Shalom Studio. Je, ninapotaka kufuga kuku wa chotara nitatumia njia gani kupata mbegu yake? Naomba kufahamu.
Hata sisi tunatoa mbegu za chotara, lakini anaweza tu kuzipata.
Sasa Eva, una swali? Karibu.
Na swali ningetamani kujua, watu wengi sasa wameanza kufuga na wengine wanamsikiliza hapa wanatamani wafuge. Vipi kwa upande wa masoko upoje?
Ya masoko ni makubwa. Tunasema ufugaji wa kuku biashara yake haijawahi kufeli sokoni, ila imefeli kwenye mikono ya mtu. Kwa mfano, katika mbegu bora tutazungumzia pia uzalishaji. Wakati mwingine labda tukipata nafasi, kuna uzalishaji wa kibiashara na uzalishaji holela. The more, yani uzalishaji wa kibiashara tutasema ni uzalishaji wa kuku wa aina moja. Kwa mfano nimeamua kufuga kuku wangu labda 20 wa saizi moja. Labda nimeamua kufuga kuku wangu 100 wa saizi moja. Sasa nafika kwa mfugaji ana kuku wa makundi karibia matatu. Kuna wa wiki, kuna wiki mbili, kuna wa mwaka, wa mwezi. Ukiingia kwenye uzalishaji, ule atataga mwingine kesho, mwingine atalisha kiasi kikubwa cha chakula, lakini uzalishaji ni mdogo. Lakini angefuga labda tuseme kuku 50 wa umri mmoja, hata 20 wa umri mmoja, ni rahisi sokoni kuingia vizuri. Yaani soko linaamuliwa na mbegu unayofuga na mfumo unaotumia kufuga.
Asante. Ningetamani kujua kwa wale ambao umewafikia na ukawapa elimu ukaanza kufuga, je, wakifanya hivyo unawaonyesha mahali pa kupeleka?
Yes. Licha ya kwamba tunaonyesha mahali pa kupeleka, tunafanya maonyesho. Tunawasisitiza wafugaji wasifuge peke yao peke yao, wafuge katika vikundi. Yaani mimi na wewe naweza tunafuga kila mtu sehemu yake, lakini tunafuga kitu ambacho kinaweza kuingia sokoni. Unajua mtu kwa mfano yuko labda tuseme mtu yuko nje ya mji. Mtu anatokaje mjini akachukue bidhaa shambani? Akiona iko nyingi kwa wakati mmoja ndio anavutiwa zaidi. Lakini kama mimi nafuga mwenyewe au unakuta mahoteli ana place order labda mayai tray 20, 30, labda kila baada ya siku mbili. Mfugaji mmoja unakuta leo amezalisha, kesho ameshindwa, labda hizo changamoto au uzalishaji bado ni mdogo. Lakini wakiwa wengi ni rahisi kuweza kufanya vile kwa pamoja. Yeah.
Kuna ushuhuda hapa. Kuna mtu anasema, shalom dada Agnes, jamani huyo kaka Mungu ambariki sana.
Amina.
Anasema hapa tuchapie kidogo ni kwamba ulienda kwake ukafika bila kumdai hata kumi.
Ehe. Oh.
Wakati huo alikuwa amedanganyishiwa vifaranga wagonjwa, wakawa wanakufa tu.
I see.
Akaniambia niwape dawa fulani nisikate tamaa, kwani hata wakibaki wawili tu watanitoa. Kweli walikufa wote, wakabaki kuku 7 tu. Ila kwa sasa nina kuku banda nzima kupitia. Kikubwa ndio ushuhuda huo kwamba amefanikiwa baada ya kufuata ushauri.
Amina. Amina.
Safi sana. Okay. Anasema shalom hapo studio, hapo mjengoni, kuku chotara na kuku wa mayai. Tofauti kati ya kuku wa mayai, kuku chotara na kuku wa mayai wana tofauti gani?
Okay, sawa. Labda tumsaidie. Kuku chotara ni kuku ambao wana uwezo wa kufugika kiasili, yani kienyeji, na wanaweza kufugika kisasa. Tunawaita dual purpose au kwa lugha ya kitaalamu wanaita commercial chicken, ni kuku wa kibiashara. Lakini kuku wa kisasa ni kuku ambaye anahitaji tu mazingira fulani ya kisasa kisasa. Yaani anahitaji mazingira bora wakati wote. Lakini kuku chotara ana uwezo wa kuishi hata mazingira ya kawaida.
Shalom, mayai ya kuku wa kienyeji yanaweza kuanguliwa na mashine ya incubator? Ni Witness au Mama Lulu kutoka Sekei.
Yanaweza kwa sababu mashine imetengeneza mfumo wa kuku, joto, unyevunyevu, kama vile kuku anaofanya. Kwa hiyo inawezekana, kwa sababu yai ambalo linaanguliwa ni lile ambalo limetokana na kuku alipandwa na jogoo. Yeah.
Na huyu anasema shalom, nifanyeje ili kuku watage zaidi? Pili, je, ni sawa kuwachanganya kuku wa kienyeji na chotara?
Sasa nianzie swala la pili. Ni sio sawa kuchanganya kwa sababu atapata shida sokoni. Kuku wakati fulani pia wanauzwa kulingana na ni aina gani ya kuku unauza. Sasa akisha wachanganya atafanya kitu kinaitwa inbreeding, atachanganya mbegu. Kwa hiyo mwisho wa siku vitatoka hadi vituko kwenye hao kuku. Lakini cha pili amesema, samahani, amesema swali lake?
Swali lingine anasema ili kuku afanyeje ili kuku watage zaidi?
Okay. Ni chakula. Kuku anataga kwa sababu ya chakula. Hakikisha anawapatia kuku chakula bora, sio bora chakula.
Poro.
Ache kuwapa viporo.
Lakini acha niulize swali la mwisho. Huyu anasema je, kuku bora kwa ajili ya nyama ni Mandela kutoka Rombo, Kilimanjaro. Okay, biashara nataka kufahamu kuku bora kwa ajili ya nyama ni kuku yupi kati ya hao watatu uliowataja?
Anaweza kafuga kuku wa nyama kabisa ambao ni kuku wa kisasa, ni bora kwa ajili ya nyama, lakini pia kama maeneo yake yataruhusu anaweza kafuga kuku wa chotara. Ndio anaweza kumsaidia kwa ajili ya nyama.
Kuna maneno kwamba hao kuku wa kisasa si bora kwa afya ya mwanadamu.
Hapana. Inategemea na uaminifu anayefuga.
Inakuwa si bora kama mfugaji ameweka vitu ambavyo anajua mwenyewe. Kwa mfano tutazungumzia kuku wa kisasa, changamoto yake kubwa wana lifespan. Yani lifespan ni muda kwamba ndani ya muda fulani wao wametoka. Kwa sasa uaminifu wa mfugaji na uelewa wa mfugaji kwamba kuku wangu wanabidi watunzwe katika mazingira gani. Sasa kuto kutunza katika yale mazingira inamfanya yule mtu atumie labda ni madawa mengi katika kufanya wale kuku wavuke ile eneo. Kwa sasa ndio hapa tunapozungumzia kitu kikubwa ni elimu katika anachotaka kukifanya. Kwa mfano sisi hapa tumekaa tunatoa elimu saizi hapa kwamba mfugaji asiingie kwenye ufugaji kama hajapata maarifa ya anachotaka kufanya. Kwa mfano kama anafuga kuku wa kisasa wana utaratibu wake, kuku wa chotara wana utaratibu wake, kuku wa kienyeji wana utaratibu wake. Kwa hiyo si kwamba sio bora katika afya, ila inategemea na kuku wameandaliwa katika mazingira gani. Tunazungumzia uaminifu na tunazungumzia pia upendo ambao ni kuwajali watu wengine. Kuwajali watu wengine ni kwamba kama kitu wewe umejua kabisa ukitumiwe na familia yako na wewe umekizalisha kwa ajili ya walaji wengine, usiwauzie watu wengine.
Msikilizaji wa Radio Safina, ninaamini kwamba umenufaika kabisa kabisa kuhusiana na mada ya leo. Mtafute Mwalimu Ahazi kwa ushauri zaidi ili kwamba uweze kufuga kuku wenye tija na usipate hasara. Mwalimu Ahazi, nakushukuru sana sana kwa muda wako na kuja kutoa elimu kwa Watanzania.
Mungu abariki sana. Kwa mafunzo zaidi tufuatilie YouTube kwa jina la Kuku Uchumi au tupigie 0766387914. Kuku Uchumi, badili ufugaji kuwa kazi.